Like my kid. Of course sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani as in, kiukweli kabisa ni my road to wanting a baby pia imeshaisha, au hata ile hamu, unajua mtu kikihamu sana kitu alafu imefika point nime give up, na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea, kwa sababu tayari yani design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Nini. Kwa hiyo
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Amos 3:7. Kwa mujibu wa andiko hili, nitumie nafasi hii, mimi nabii, mimi ni Prophet Paul Magunguli, nitumie nafasi hii kumwita mtumishi wa Mungu, kumkaribisha nikiwa hapa maeneo ya kanisani, kumuita mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu Wema Sepetu aje nimuombee apate mtoto, apate watoto watatu alionionyesha Yesu. Mimi sio mtu wa mtandao sana. Wakati napita pita katika mitandao, katika YouTube, nikaona sehemu anasema mimi nishakata tamaa sasa na umri wangu ni miaka 35. Yesu akaniambia hapana. Narudia tena, Wema Sepetu, naomba uje. Mimi ni Prophet Paul unayenitazama hapa sasa. Inawezekana leo hii sura ndo naiona, sura ndo naitazama ya Prophet Paul, au sura hii leo ndo inaonekana katika ukanda wa Tanzania na ukanda wa dunia, lakini nimeambiwa, nimetumwa na Mungu, nimetumwa na Yesu nikuombee. Kwanza uolewe kwa heshima kabisa, lakini mbili, upate watoto, na nimeonyesha watoto hawa watatu. Na kama Mungu hajakupatia watoto watatu, basi hajaniambia haya maneno, na wewe recorded kabisa, maana Mungu amenituma. Ila cha kufanya wewe ni kuja, nyenyekea tu, uje, usisikilize nani wala nani, uje nikuombee na upate mtoto. Ndio maana hapa kwa mujibu wa andiko hili sasa, ndio maana nimekuita la Amos 3:7, ndio maana nikakuita. Anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Nimekuita, usilie tena, usiondoke, usikubali na usikate tamaa ukaondoka duniani hapa, yaani ukawa kama umepita tu. Hapana, sitakubali Wema, usikubali Wema Sepetu mwanangu. Mimi ni Prophet Paul, ndio maana nimekuita nikiwa hapa kanisani, njoo nikuombee. Kwanza maisha yako sasa yaanze yaende kwa spidi. Nimeambiwa na Bwana, najua umeombewa sana, lakini Mungu ameniambia sasa kutokea hapa utafanikiwa. Sasa ni wakati wako na ni wakati wa Mungu. Nakupenda sana. Thank you. God bless you.